Hatuna pesa ya
Rudi shule. Mimi nataka iondolewe kabisa na ifutwe kwa record.
Ni saa 10 majira Afrika Mashariki. Hujambo na karibu. Jina langu ni AUSTIN Konde. Rais William Ruto hivi leo ameongoza sherehe ya kuapishwa kwa mawaziri walioteuliwa na kuidhinishwa na bunge katika ikulu jijini Nairobi. Katika hotuba yake, Rais William Ruto amewapongeza mawaziri hao kwa kuidhinishwa na bunge la 13. Aidha, amewaomba kutekeleza ahadi zao kwa wananchi kadri walivyoapa. Vilevile, Rais William Ruto amewaomba kutia bidii katika utendakazi wao ili kuyafikia malengo ya rais.
In the transformation of our country as we work together to implement and to execute the plan upon which we were elected by the people of Kenya. Again, to all of you and your families, congratulations. Pongezi. Pongezi sana. I want to say a couple of things, just by way of welcoming you to my team and my good deputy here, and to assure you that in the discharge of your duties in the various ministries that you will be serving, you will have my wholesome support. You will have my support because you have no option other than to succeed. Failure is not an option, good people. We have a country to look after. We have a plan to implement, and we have the people of Kenya watching us. So you will have my unqualified support so that you can succeed, because in your success is the success of our administration and the success of our country. So from day one, I want to promise you my support. And the second item I want to say is I have listened to you very carefully as you took your oaths of office. And there are three fundamental things that you have sworn to. Number one, you have sworn to the Constitution. You know very well that this is a country based on the rule of law. I expect each and every one of you, as I do of all public servants, to uphold the Constitution and the rule of law to be front and center in the administration of our government. That should be the guiding principle. The Constitution, all our laws, and making sure that our country is not run on the whims of individuals, but on the dictates of the Constitution.
Tukiachana na hayo ni kwamba shughuli za usafiri kwenye barabara ya Naivasha Kirima zimekumbwa na dosari kwa muda wa masaa 3 baada ya wafanyikazi kuandamana na kulalamikia kuongezeka kwa visa vya uhalifu. Wakazi hao wa kijiji cha Karati wamefunga barabara hiyo kwa kuteketeza magurudumu, hali iliyowalazimu maafisa wa usalama kuingilia kati. Katika wiki mbili zilizopita, mitaa ya Naivasha imekuwa ikikumbwa na visa vya utovu wa usalama, huku wahalifu wakilenga mifugo, biashara ndogondogo na pia kuiba mali ya wanakijiji hao.
89.2 LU Radio.